Cisco, njoo tuzungumze michezo, njoo tuzungumze kile ambacho tumekuandalia. Niko naye hapa Chifu Nzobane, kama Zoom Fela Dominic Salamba, unakwenda kusikia mengi na mazuri kwenye room 17 na Chifu Nzobane. Uko vizuri Chifu?
Mimi niko vizuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uzima upo na hulalamiki? Nilikwambia siku moja kwenye hii room 17 tunakuhitaji sana kwa sababu ziko mada nyingi kweli kweli ambazo zinahitaji uchifu kuweza kuzitolea ufafanuzi.
Ni kweli, unajua kuna wakati lazima tupate nafasi ya kufanya vitu serious ili watu waweze kujifunza.
Yes.
Unajua siku zote tunakuwa tunachambua tu hasa kwenye mpira, lakini pia kuna engo nyingi za watu kuweza kuwapitisha na kuweza kupata uelewa, kwa sababu kuna njia nyingi za kuweza kujifunza.
Very sure. Kabisa.
Kwa hiyo nafikiri ni sehemu nzuri, na tukiwa tunapata muda kwa muda ambao Mwenyezi Mungu atakuwa anatuwezesha, basi tutakuwa tunakuja walau kidogo kuweza kushare na kuweza tu kuwapatia kile ambacho nafikiri wanaweza wakistahili na kikaweza kuwasaidia wao na hata na wengine pia.
Yes. Yeah. Sawa bwana, ni maneno mazuri hayo kutokea kwake Chifu Nzobane kama Zoom Fela, kwa maana Dominic Salamba. Lakini mimi nikusii wewe tu mtazamaji wetu bwana, ungana nasi sako kwa bako ili uselelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, na huku tukiwa tunakupatia elimu jadidi kweli kweli juu ya masuala mazima ya football, yani mpira wa miguu. Seti hii ama kipindi ambacho unaona kiko maeneo haya, basi jue hapo unapata full details na zile small small details, yani taarifa zote unazipata hapa. Lakini kubwa zaidi bwana, tunaanzia pale mitaa ya Twiga na Jangwani na tunakwenda kumgusa mchezaji Shabalala pamoja na klabu yake ya Young Africans. Kunani? Maana mengi yanazungumzwa kweli kweli, lakini miongoni mwa taarifa chief zinaelezwa kwamba Mohamed Hussein Shabalala ni kana kwamba ameigomea klabu yake. Mohamed Hussein Shabalala ni kana kwamba anaidai klabu yake. Mengi yanazungumzwa. Mimi nafikiri ni wakati sasa wa kuzungumza kwenye weledi mkubwa. Nini hasa ambacho kwanza kinaendelea kati ya Mohamed Hussein Shabalala na klabu yake ya Young Africans? Tuanzie hapo kwa mujibu wa vyanzo vyako, kisha tutazungumza kwa ajili ya elimu kubwa kwa wadau wa soka.
Unajua katika kipindi ambacho kimekuwa kina mambo mengi ni kipindi hiki, na mambo mengi yanatokea, tushaona scenario nyingi zikitokea, na mpira wetu umekuwa na ushindani kupita kiasi.
Yes. Okay. Ndio.
Ukiachilia mbali ushindani wa ndani ya kiwanja, kuna mpaka nje ya kiwanja, kuna propaganda nyingi, kuna influence nyingi sana.
Very sure, very sure. Yeah.
Utakuwa ni shahidi, tulisikia mambo ya marefa yakizungumziwa, watu mpaka wanataka waende waologe marefa.
Ndio.
Tukaja kusikia ishu ya Damalo, Mtanzania sio Mtanzania, Yanga pokwe pointi.
Sio Mtanzania ya. Yeah.
Zikaja ishu mara watu wanataka wagomee mechi kwenda Zanzibar, kwa nini Zanzibar? Mambo mengi yamekuwa yakitokea, na haya yote ni katika tu kutengeneza mazingira ya kuona kwamba kama inakosekana basi ionekane ilikosekana kwa sababu kulikuwa kuna sababu ambazo zilifanya ubingwa uweze kukosekana.
Okay. Sawa.
Yanga anautafuta ubingwa wa tano mfululizo, na mashabiki wa Simba au wadau wengi ambao wanapenda kuona Simba ikichukua ubingwa, hilo aliwafurahishi.
Yes. Yeah. Kabisa.
Na Yanga anachukua ubingwa mara tano si kwa sababu tu pengine ana mashabiki wengi wazuri, anachukua ubingwa wa tano kwa sababu alitengeneza ubora mkubwa katika ligi ya ndani na aliweza kujitofautisha na timu nyingine kwa level kubwa sana.
Very sure.
Ndio maana ameweza kuwa dominate kwa muda mrefu. Hivi tunavyozungumza mpaka leo hii kuna mechi takriban karibia mechi 9 za ligi au mechi 7 Simba hajapata matokeo dhidi ya Yanga kiwanjani ya ushindi.
Yes. Okay.
Ushindi wake ni sare. Unaona? Lakini pia umeweza kuona Yanga amekuwa akidominate kwenye kila msimu akipanda, lakini Simba wanatamani waweze kurudi katika ubora. Kwa hiyo chochote ambacho kinatokea kinatokea katika side mbili. Side moja ni kutaka kutengeza chaos, kutengeza pressure nje ya uwanja.
Yeah.
Kwa hiyo mambo mengi yamekuwa yakitafsiriwa tofauti na mashabiki kwa lengo tu ya kutaka kutengeza hizo vurugu. Lakini nikwambie tu yote unayoyasikia chanzo chake ni kuona ubingwa wa tano pengine usiende Jangwani, uende kwa Simba. Na katika njia za kimapambano ya kiwanjani bado Yanga ameweza kufanikiwa mpaka tunapozungumza hapa, wanaongoza ligi wakiwa na michezo 23, wana alama 54, huku Simba akiwa na mechi 23 ana alama 52, tofauti ya alama 2, lakini Yanga ana faida ya goal difference kubwa sana.
Yes.
Kwa hiyo hiko kinachozungumzika sio uhalisia, kwa maana pengine ameigomea, lakini isipokuwa ni mwendelezo.
Okay.
Yaani ukichukua hilo swala la Shabalala halina tofauti na la uraia wa Damaro. Ni hayo hayo ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea.
Okay.
Shabalala hayupo kiwanjani, si kwa sababu anaidai klabu ya Yanga, hayupo kiwanjani kwa sababu ana matatizo ya kiafya, kama ambavyo kwa kweli tulishuhudia Dube alikaa nje muda mrefu bila kucheza, alikuwa na majeraha.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Depo alikaa nje muda mrefu, tulimshuhudia watu kama wakina Mwamnyeto na wengine wengi ambao walikuwa wanakosekana ni kutokana na majeraha, na kuzingatia kwamba ratiba imekuwa sio rafiki. Mwaka huu kuna World Cup, mechi ni hapa hapa na pale zinakwenda ziwa nyingi, lakini pia msimu uliopita hakupumzika, kwa hiyo fatiki na vitu vingine ambavyo vinawakosi vinafanya kupata majeruhi yaweze kuchukua muda mrefu.
Yeah.
Leo hii Mzize haipo kwenye timu kwa muda mrefu ni kwa sababu ya majeraha ambayo alikuwa ameweza kuyapata.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa, lakini zingine ni sababu ambazo zinatengenezwa kwa lengo tu la kuweza kuwafanya watu wapate chaos, wapate hofu na pengine wafikirie vitu ambavyo havipo, lakini kimsingi bado ni mali ya klabu ya Yanga na ana furaha na yuko vizuri, sio kuwa yupo katika kufanya recovery ili aweze kurudi katika ubora wake na kuweza kurejea na kuitumikia timu yake. Sababu kutoka mechi yake ya mwisho ilikuwa ni mechi ya Yanga dhidi ya Mbeya City.
Bana, cha kukuambia tu nyakati hizi ambacho naweza nikakuambia na wewe natakiwa ukichukue vizuri ni taarifa kutoka kwa meneja wake Mohamed Hussein Tshabalala, ni kwamba haidai hata senti moja klabu ya Young Africans. Ogopa matapeli. Mohamed Hussein Tshabalala ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga na hana changamoto wala shida yoyote na klabu na uongozi wa klabu hiyo, kama mambo mengi yanavyokuzwa na baadhi pia wanaojiita wadau wa soka. Lakini cha kujiuliza, unaweza kuwa mdau wa soka ukiwa unataka utengeneze migogoro kwenye vilabu vyetu. Hapo pia kuna swali la msingi kweli kweli ambalo unaweza ukajibu wewe ambaye kwa namna moja ama nyingine unahusika kuhakikisha kwamba unachafua image, unachafua pia taswira, lakini unahakikisha watu hawaishi kwa raha. Meneja ameshazungumza, Salamba pia ameshazungumza kwa ujumla. Sasa tunakwenda kutazama kiufundi, na hapa ndo nakwenda kuzipata zile small small details. Salamba, unadhani faida ya haya yanakuwa ni nini? Kutengeneza propaganda juu ya wachezaji pamoja na timu ina faida gani kwenye mpira wa miguu? Kwa sababu kwa Mohamed Hussein Tshabalala si mara ya kwanza kusikia. Mfano Young Africans zilitokea propaganda kama hizi na si chini ya mbili tatu kwenye msimu huu.
Nafikiri kwanza ni kuondoa utulivu. Unajua mashabiki ni watu ambao as much as ushindani unapozidi kuongezeka na presha zao zinakuwa zinapanda, na ukizingatia Tshabalala miongoni mwa sajili ambazo Yanga zilikliki.
Yes. Very sure.
Yanga walisajili wachezaji wengi sana, lakini wengi hawakufanikiwa kufanya vizuri. Lakini Mohamed Hussein amekuja, amekuwa na impact.
Okay.
Unaweza kuona mchango wake kwenye timu akiwepo.
Yeah.
Kuna watu wazungumza kwa pengine ameshazeeka, lakini unaweza kuona ambacho anachokifanya, amekuwa na mchango mkubwa sana, lakini sio tu kwenye kuassist, sio kwenye kuzuia, lakini pia hata kwenye kufunga.
Kabisa.
Lakini bahati nzuri amekuwa ni kipenzi cha wanayanga kwa namna moja ama na nyingine.
Nyingine.
Kwa hiyo anapokosekana na huku pakiwa paonekana kuna gap lake lipo sehemu, alafu leo ukawaambia kwamba amegoma haonekani, maana yake unakwenda kuongeza hofu.
Yeah.
Unapoongeza hofu ina hasara kubwa. Kuna watu wengine watakuwa kwa demoralized, hawatakwenda viwanjani, unaona, watasumbua viongozi, lakini pia tu inakwenda kufanya timu ikose ule utulivu, kwa sababu kelele nyingi zina athari.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanatengeneza ili kuwafanya Yanga waanze kukosa kujiamini, lakini pia unaweza ukatengeneza mgogoro baina ya timu na mashabiki wao, kwa sababu mashabiki wanaamini kwamba huyu mtu pengine anadai hajalipwa, alafu timu haifanyi vizuri, alafu huku mnasema pengine mnajenga uwanja, mnajengaje uwanja huku wakati mnadaiwa?
Okay. Yeah.
Kwa hiyo watu wanaweza kuanza kuzomea, wanaweza wakaanza kutoa matusi, wanaweza kufanya vitu mbalimbali ambavyo si vya kisababu na kwenda kuwachonganisha. Kwa hiyo ukienda kuwachonganisha, maana yake utulivu utakosekana.
Kabisa.
Kwa hiyo badala ya kuanza kuconcentrate na kufanya maandalizi ya timu, wanaanza sasa kuanza kujibu hizi propaganda wakati mwingine, au kuanza kuona magana, kuanza kusettle situation, na hivyo wanajikuta kwamba wanapoteza muda. Lakini kiukweli ni mambo ambayo mimi nimekuwa si ya kubali sana, ila kwa sababu mashabiki wetu wa mpira Tanzania ni wepesi kuingia kwenye hizo propaganda hizo.
Muda. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo imekuwa ikitumika ni njia moja muhimu sana imekuwa ikitumia watu kuhakikisha kwamba wanakwenda kwenda kuondoa utulivu na kwa kufanya timu ishindwe kuwa unsettled.
Okay. Bana, na hii kama klabu si Young Africans tu, klabu yoyote ile inapotokea propaganda kama hizi huwa mara nyingi naona zinakaa kimya. Ni vyema kama klabu kukalia kimya jambo kama hili, ama ni vyema pia labda kutoa taarifa ya kukanusha na kuweka mambo sawa, kwa sababu ya kuto kutengeneza labda hofu na taharuki kwa mashabiki wa klabu husika, hasa kwa wachezaji ambao wanatajwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana nguvu kwenye klabu na mashabiki pamoja na wanachama wanajua mchango wa mchezaji.
Husika. Sasa taarifa wanapozipokea kwamba kuna changamoto, huenda pia ikawaondolea utulivu.
Nafikiri taasisi inaongozwa kwa misingi ya tunasema ya good governance. Lakini pia sio kila kitu ambacho unaweza ukajibu. Yaani ukisema uanze kujibu kila jambo badala ya kuanza kufikiria timu inaendaje, utakuwa kila siku unatafuta wakina Lugano kuwapigia simu tu kutaka kuwapa ufafanuzi. Watu ambao wakati mwingine wanaamua tu kujizima data. Wanajua wanachokifanya na ni waandishi ambao wana uweledi, lakini kuna wakati wanatamani kutengeneza tu Taharuki ndio maisha yaweze kuendelea.
Taharuki.
Sio kila kitu, lakini pia ndio maana kuna manager wa timu, ndio maana kuna msemaji wa timu, lakini bado ana meneja wake kama mchezaji toka Carlos Mastermind amezungumza. Sasa yeye ndio mdau namba moja, yeye ndio mfanyabiashara. Kwa hiyo anapozungumza yeye, just imagine amezungumza nani, Carlos Mastermind ambaye yeye ndo anamiliki mchezaji, amekwambia sina Yanga tushamalizana, lakini bado leo tena tumekaa unaleta kipindi tena kuniuliza, maanake bado pressure iko juu.
Ni kubwa.
Kwa hiyo ndio watu wetu. Kwa hiyo wakati mwingine hauwezi kuwa satisfy, lakini pia lazima kiongozi uweze kujitofautisha. Sio kila issue lazima uweze kudili nayo, lazima uweze kuangalia issue hii na level gani. Naona sasa propaganda ziko nyingi. Leo utajibu hii, utaambiwa kesho nani Mwamnyeto na hivi, utaambiwa kesho kutwa. Sasa utakuwa kila siku unaishia kwenye media. Kwa hiyo nafikiri ni sawa, kwa sababu mwisho wa siku kitu hakipo ambacho kinazungumzwa na ni propaganda ya watu. Kwa hiyo viongozi wanaamua concentrate katika maeneo mengine, lakini kwa sababu huyu ni mchezaji na ana meneja wake, ametoka ameclear, kwa sababu ilikuwa ni clear business au ni clean business ambayo imefanyika na timu, na miongoni mwa mambo ambayo anazungumza kwamba adai lolote na yuko sawa kiafya na anafurahia kuendelea kuwepo Yanga na ataendelea kuwepo, kwa ile imetosha, kwa sababu mashabiki wanaendelea kuchimbua. Mwingine atakwambia okay, tumemsikia yani Carlos Mastermind, tumsikie Salamba sasa.
Tumsikie na Salamba
Bado Salamba nani? Ally Kamwe, itatoshi.
Tumsikie mchezaji pia mwenyewe.
Engineer, Kwa hiyo ni kila mtu ana kiwango chake cha kuweza kuridhika kutokana na akili yake alivyoweza kuitune, lakini taarifa rasmi ni kwamba mchezaji yuko vizuri, yupo tu anaendelea kurecover.
Ndio.
Unajua kurecover kwa mpira sio tu kutembea vizuri. Leo Mzize ukimwangalia anatembea vizuri, lakini bado hajakuwa sawa kuweza kuingia kiwanjani, kwa sababu madaktari wana vipimo vyao na wana kiwango.
Kiwanjani.
Kwa hiyo wanaendelea kuangalia utimamu wake na mambo ambavyo unaweza kwenda kufanya ile jeraha lisije likajirudia tena, kwa sababu likijirudia tena matibabu yake yanakuwa ni mara mbili ya yale maumivu ya mwanzo. Kwa hiyo ni taaluma ambayo lazima uweze kuwa makini mpaka kusema okay, leo umekuwa sawa, ingia. Ukishaingia kiwanjani akili ikishachemka, ukiwa kwenye ushindani sio rahisi kumbuka kwamba goti langu lilikuwa limeumia au enka. Kwa hiyo nafikiri watu waendelee kusubiri. Mohamed Hussein ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na furaha sana. Yaani kama utazungumzia watu ambao wana furaha kubwa Yanga katika msimu huu ni yeye.
Mohamed Hussein.
Unaweza kuona anapokuwa anafunga, ana enjoy.
Wacha bwana.
Yaani Mohamed Hussein anafurahia kuwepo Yanga, anafurahi. Yaani anafurahi kwenye mwili na roho anafurahi. Kwa hiyo yupo katika sehemu salama. Hata ukiangalia ushangiliaji wake, amekuwa akifunga, amekuwa akijitoa. Ukiona mtu mpaka anafanya majukumu ya ziada, akasema Mohamed Hussein asipofunga sio issue yake. Lakini bado anafunga na assist, unamuona timu ikifungwa. Kwa hiyo yupo kwenye timu, mimi binafsi naona kwamba amefika kwenye timu ya ndoto zake, timu ambayo inamfanya afurahie kwamba kwa nini alikuwa mchezaji wa mpira wa miguu. Yaani anacheza kwa timu ambayo inamfanya aone thamani ya kuwa mchezaji wa mpira wa miguu. Kwa hiyo he is very happy.
Bwana Mohamed Hussein Tshabalala anafurahia kweli kweli, anaenjoy kweli kweli kuwa pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya Chifu Nzobane Kamazuu Mfela, kwa maana ya Dominic Salamba. Hakika tuna enjoy kweli kweli kile ambacho Salamba anaendelea kutupatia kama darasa na somo kubwa kweli kweli. Ikumbukwe nilishawahi kusema hapa mara nyingi napenda kuhojiana na Dominic Salamba kwa sababu moja, hapa tunapata full package hasa kwenye mambo mengi kweli kweli. Ni mtaalamu wa saikolojia lakini pia ni mtaalamu pia kwenye masuala ya kijamii, ni mtaalamu pia kwenye masuala ya mahusiano. Hivyo unapozungumza kipindi cha kutaka vitu kwa kina, lazima ugusie engo zote hizo ziko vipi. Hali kadhalika pia kwenye mpira wa miguu anajua vizuri mathematics ya football, science ya football, statistics ya football, saikolojia ya football, lakini bila kusahau anajua vizuri siasa pia za mpira wa miguu. Salamba, hivi ukitazama hizi siasa zinazoenezwa juu ya Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior zinahusishwa na klabu yake ya zamani kwamba amemisi kurejea kule kule mitaa ya Wekundu Msimbazi Simba. Swali langu labda la kiuchokozi tu kwako, ni kweli Tshabalala ukitazama Anaihitaji Simba na Simba inamuhitaji Shabalala uwanjani, namaanisha.
Simba ndio wamemmisi Shabalala, ndio maana wanamkumbuka, ndio maana wanamzungumzia, ndio maana wanamuota, ndio maana wanamtamani, ndio maana wanafikiria wakati mwingine mashabiki wa Simba apate matatizo ili aweze kurudi, kwa sababu wameona kuna mtu walisema aende na amerudi, anawasaidia.
Okay. Okay. Okay.
Watu mpaka waliapa kwamba Chama akitoka akienda huku atoke, hehehe.
Okay. Yeah. Tutaweza kurudisha.
Ilikuwa ni hasira na walikuwa hawana Chama kwa wakati, na walikuwa hawana option.
Yes. Yes.
Aliporudi wameona kwamba kumbe kule ambako alikuwa amekwenda kulikuwa kuna watu wengi wenye uwezo wa juu kuliko huku, na sisi tulikuwa tunamhitaji sana na anawasaidia sasa hivi. Kwa hiyo sasa iko ndiko ambacho wanakitaka kwa Ahmed Hussein, kwa sababu wakati wana Chama anaondoka wakaanza kumkompea na Jean Charles Ahoua, unakumbuka kwamba Ahoua ni bora kuliko Chama.
Kabisa, very sure. Yeah. Yes.
So ikashindikana. Leo huyo atakwambia Kibabage ni bora kuliko Ahmed Hussein, Mligo ni bora kuliko Ahmed Hussein, kwa sababu hayupo anamhitaji. Kwa hiyo wanamtaka zaidi, wanamfikiria zaidi.
Sawa.
Ni kama vile mtu anapokaa na kuanza kumwombea mabaya ex wake, si kwamba mpendi, ex anamuumiza.
Bwana, si kama hampendi, lakini ex anamuumiza, ananawili.
Anaumiza sana, na hasa ukimwona na ananawili, anashaini, mambo yanaenda, leo inauma.
Unapoachana unatamani kumuona na ovyo ovyo akiwa apendezi nini.
Hussein anaupiga Yanga, ametulia, ametulia na amekik kwa haraka sana, unaona, na amekuwa ana rhythm yani, unaona flow yake ilikuwa nzuri, lakini pia Ahmed Hussein anavutia kumwangalia kiwanjani akiwa anacheza.
Ameingia kwenye mfumo. Yeah.
Yaani ukiwa umekaa kwenye screen pale, umekaa hapa ukiwa unamwangalia, kuna kitu unakipata, ile composure yake ile, unaona anavyoua mpira, dribbling zake, one two zake, anavyokimbia.
Okay. Una huyu mchezaji wa football. Okay.
Kwa hiyo watu wanatamani kwamba kwa nini hiki sasa asingekuwa katika upande wa kushoto, alafu ndo anammegea Chama ambaye naye aliondoka. Kwa hiyo hapo manake ni hisia tu za mashabiki na ni ujumbe kwamba hawakuwa tayari kuweza kumwachia kwenda kule alikokwenda.
Yeah. Okay.
Ndio kinachotokea hapa. Lakini so far so good, yuko vizuri, na mimi binafsi nikiangalia anachokifanya, mimi sio wakala wake, nikimwangalia naona ana enjoy na ni miongoni mwa watu ambao wataipa Yanga vitu vikubwa sana. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wanatakiwa wazidi kumuombea kwa sababu ana msaada mkubwa na anawapenda. Unaweza kuona akiwa anacheza, hata kwenye utambulisho wake uliweza kuona ulikuwa ni tofauti, kwa sababu alikuwa amefika, anakuambia home sweet sweet home, yuko nyumbani kwake.
Yeah. Yeah. Bana, hivyo ndivyo ambavyo Chifu Nzobane kama Zumfela anatufungia hapa jalamba hili la Mohamed Hussein Shabalala. Yeye amezungumza, lakini ikumbukwe pia meneja wake Carlos Mastermind pia alizungumza kwa kulifunga kwamba Mohamed Hussein Shabalala haidai kabisa klabu ya Young Africans na ogopa matapeli. Mohamed Hussein bado yuko sana mitaa Twiga na Jangwani na hana changamoto yeyote na kiongozi yeyote, ndio kwanza wanaenjoy, wanafurahia maisha, wanafurahia pia mambo mengi kwelikweli, na soon wanafurahia labda kukipiga kwenye dimba lao la pale Jangwani ambalo linasubiriwa kutamatika baada ya miezi 18 mpaka 24.
Ukizungumza dimba kwanza, mpigie simu Lugano kwanza kwamba naomba nizungumzie uwanja unakamilika, ili akupe go ahead unakamilika au ukamiliki.
Lugano nizungumzie uwanja au kamiliki, maana Lugano hatari, atanipigia simu baada ya clip kwenda hewani.
Mpigie simu kwanza, atakufuata. Atakupigia simu.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo nazungumza naye hapa Chifu Nzobane kama Zumfela, na hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza ishu Mohamed Hussein Shabalala. Jina langu naitwa Cisco, nilikuwa naye hapa mwamba kweli kweli, muite Chifu Nzobane kama Zumfela, na hii ni Room 17. Je, nini kinafuata? Endelea kukaa kwenye skrini yako, lakini kubwa zaidi tutarejea pale pale Jangwani kwenye swala zima la uwanja. Ufafanuzi mkubwa unakuja, kaa kikubwa kuupokea. Kwa heri.